Matatu, hata kama wamekuwa hapa wanaongea, lakini mimi nitakuwa nikizungumza nao nikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaogopa maiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unauonaje mkesha wa leo?
Uko vizuri, nimeuona uko vizuri.
Nimeambiwa wewe ni kiongozi wa vijana, ila sijui ni kiongozi katika sekta ipi. Waambie Watanzania wewe ni nani na unashughulika na nini?
Mimi ni katibu wa vijana wa PMC Motomoto Boko katika kanisa la Boko.
Kanisa la Boko.
Yes.
Nina maswali mawili matatu kwako, uko tayari kuyajibu?
Sawa.
Ni kitabu gani ambacho kinasema nimewaandikia ninyi vijana?
Kama ni waraka wa Petro ila sikumbuki ni sura gani.
Asante. Kama katibu, umejipanga vipi mwaka 2024 kuhusiana na vijana?
Kwa sababu sio kiongozi peke yangu, ni uongozi wote wa vijana tumejipanga vizuri katika mwaka huu.
Watu wengi wanaamini kwamba mikesha ni ya vijana tu. Kwako wewe hii ikoje?
Mikesha ni ya watu wote, sio vijana tu. Mkesha ni wa kanisa zima. Ila sasa ndio hivyo, unakuta wanaotokea wengi ni vijana, ndio maana inasemekana hivi.
Unawaambia nini vijana ambao kwa sasa na hawahudhurii mikesha? Una neno gani kwao au unapata faida gani kuhudhuria mikesha hii?
Tunapata faida kwa sababu tunapata muda mwingi wa kuomba we kama we peke yako, na ambao hawahudhurii mikesha nawaambia waje, kwa sababu sasa hivi una majukumu mengi, una watoto, una nini, unalala nyumbani. Siku kama kwa binti, siku utaolewa, utakaa nyumbani, utazuiliwa na mume wako. Unaweza unapata mume ambaye hata kuruhusu kuja kwenye mkesha. Kwa hiyo kama unapata nafasi sasa hivi, mtumikie Mungu. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwa hiyo kuna siku utakosa nafasi kama hii. Unapopata nafasi kama hii, mtumikie Mungu.
Usiku huu wa leo katika mkesha huu umeondoka na nini?
Nimeondoka na vitu vingi. Nimeona watu wanamsifu Mungu, nimejifunza katika hilo pia. Nimeona watu wengi wamechangamka, hususan vijana. Kwa hiyo nafurahia nikiona hivi. Nafurahia.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Nikuulize swali la kizushi.
Sawa.
Uko tayari kujibu?
Nitajibu kama litakuwa ndani ya uwezo wangu.
Mara ya mwisho kusoma Biblia ilikuwa lini?
Ni leo nilikuwa kwenye gari.
Ni leo? Kweli mtumishi?
Be?
Kweli?
Ndiyo kweli na uhakika. Hata hapa kwenye tumesoma.
Ulisoma kitabu gani na ni kwa nini?
Nilikuwa nasoma kitabu cha Wafalme sura ya, kama sio Wafalme wa Pili sura ya 13. Sikumbuki vizuri ila nimesoma hapo.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Makamanda, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asomi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kamera yetu ya Motomoto TV na kuona. Unawaambia nini vijana ambao hawahudhurii mikesha kama hii?
Vijana ninachowashauri ni kwamba waanze kuhudhuria mikesha, maana bado wao wana nguvu nyingi za kumtumikia Mungu. Hivyo waje kwa wingi kwa ajili ya mikesha, kujifunza neno la Mungu, kujifunza kuomba, kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana.
Wewe umepata faida gani kuja kwenye mkesha?
Faida zipo nyingi nilizozipata kwangu mimi. Nimejifunza neno kupitia kwenye mikesha, jinsi watu wanavyohubiri kwenye mikesha, na mimi ninachukua pointi pale. Pia hata kwenye kusifu na kuabudu nimejifunza mambo mengi.
Asante, kwa sababu hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengine wanaweza kutamani kuja kwenye mikesha. Sasa wanataka kuona faida zipi ambazo wewe umezipata kupitia mkesha huu wa leo na umejisikiaje kuwepo mahali hapa.
Faida ya kwanza kwenye mkesha wa leo nimepata kwamba naweza nikainuka tena. Baada ya kusoma kile kitabu cha Luka 13 mstari wa 11 kuelezea yule mwanamke aliyekuwa mgongo wake umepinda. Kwa hiyo alivyofanyiwa uponyaji mgongo wake ulinyoka. Kwa hiyo nimeona kwamba mkesha wa leo na mimi naweza nikawashauri vijana wengine ili waongezeke, yani migongo yao isipinde, yani wawe wanyofu mbele za Bwana, wamwabudu Bwana na wamtumikie Bwana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Neno moja kwa Watanzania na East Africa.
Nawapenda watu wote.
Asante. Dada, habari yako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona unatabasamu tu, furaha imejaa.
Ndiyo.
Unajisikiaje kuwepo kwenye mkesha huu?
Najisikia amani.
Unajisikia amani? Labda unawaambia nini wale ambao hawajapata bahati ya kufika kwenye mkesha huu?
Wahudhurie mkesha.
Wafanyaje?
Wahudhurie mkesha.
Wahudhurie mikesha. Wewe umepata faida gani kwenye mkesha huu?
Nimepata faida ya maombi
Umeombewa. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
na tumbo.
Baada ya maombi umepona.
Nimepona.
Umepokea uponyaji.
Amin.
Neno moja kwa Bishop Eliasafi Mathayo.
Abarikiwe na Bwana.
Amen.
Amina.
Mambo yanaendelea na mambo ni moto, na nyuma ya kamera niko na Amani hapa, nazungumza na binti yangu kidogo na tutakuwa tukua machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Jacqueline, natokea Boko.
Unatokea Boko.
Yes.
Hapa hapa tulipo. Taarifa hizi za mkesha zilikupata ukiwa wapi?
Nikiwa kazini.
Ni nani alikuambia?
Ni rafiki yangu Amani.
Alikukaribisha Amani? Unajisikiaje kuwepo kwenye mkesha huu?
Najisikia vizuri sana, najisikia kubarikiwa kwa sababu watumishi wanaimba, najisikia furaha kwa kweli.
Labda umejifunza nini na umepokea nini kupitia mkesha huu?
I say, kupitia mkesha huu nimejifunza kwamba Mungu anaponya na Mungu pia anaokoa na ni msaada kwa kweli na anabadilisha watu, kwa sababu kama ambavyo tumeona vijana wadogo ambao wamemwimbia Mungu, ina maana bila Mungu asingekuwa vile. Bila Mungu wasingemwimbia hivyo, yani wangekuwa labda katika matukio mengine ya ovyo, lakini kwa vile Mungu anabadilisha watu, anakuza vipaji, I say nimemuona Mungu sana.
Unaabudu dhehebu gani?
Mimi ni Mpentekoste.
Hapa hapa. Mungu akubariki sana.
Amina. Ubariki
Neno langu la mwisho kwako. Watu wengi wanatamani kuja mahali hapa. Je, wewe utakuwa sehemu ya kuwaleta watu kwenye mkesha mwingine?
sana, kwa sababu nilichokipata mimi natamani na mwingine akipate.
Kweli?
Sio tu kwangu, kwa sababu Mungu amekuja si kwa ajili ya watu wachache, amekuja kwa wale waliopotea. Kwa hiyo nitawashawishi, yani nitaranii kwa kuambia habari zake ili waweze kuja na wamuone Mungu kwa kweli.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Hivi sasa ni saa 8, unajua hilo?
Ndio.
Asante, hongera pia.
Asante.
Mungu akubariki sana. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Unajisikiaje kuwepo kwenye mkesha?
Vizuri kweli,
Kweli? Umepokea nini?
nimepokea maombi mazuri kwenye mkesha na naombea katika masomo yangu nifaulu vizuri katika mkesha huu.
Mungu akubariki sana.
Asante,
Asante kwa muda wako.
asante.
Tabasamu kidogo basi. Naam, Tanzania, mimi niko hapa na naendelea kuenjoy kwa sababu hawa ni ndugu zangu na nitazungumza nao. Lengo tuweze kujua nini kina happen na mambo mengi zaidi juu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi najiona mwenye bahati sana kukutana na mtumishi, na lengo tuzungumze mawili matatu kuhusiana na kile ambacho Mungu amefanya katika mkesha huu. Wewe binafsi unajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Kwa kweli namshukuru Mungu kufika mahali hapa. Binafsi nimebarikiwa sana.
Umebarikiwa.
Nimebarikiwa, yani najiona niko tofauti na nilivyofika mahali hapa.
Hebu tuambie faida za mkesha ni nini? Ongeza sauti kidogo. Faida za mkesha ni nini?
Kwa upande wangu mimi naona yani mkesha yani una baraka kubwa, yani unakuwa tofauti na siku zingine.
Taarifa hizi za mkesha wewe zilikupata ukiwa wapi?
Taarifa hii muda mrefu tu nilikuwa nayo na tangu jana nikasema kesho naenda kwenye mkesha, nitaenda asubuhi nihudhurie maombi na sitorudi nyumbani mpaka mkesha uishe.
Umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa.
Mwambie neno zuri mme wako. Mwambie neno zuri mme wako.
Namwambia mume wangu na yeye siku nyingine awe anahudhuria mikesha kwa sababu ina baraka sana.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Mikesha inayofuata utaleta watu wangapi kwenye mikesha?
Kwa kweli nitajitahidi nilete hata wawili watatu.
Asante.
Amen.
Asante kwa muda wako.
Nashukuru.
Naona tabasamu la Yesu limetawala.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikikuangalia tunaona bado una bashasha, unatabasamu namna ambavyo unaonekana unaufurahia huu mkesha.
Eh,
Unaweza ukatuambia umepata faida gani katika mkesha huu au taarifa za mkesha huu zilikukuta ukiwa wapi?
niko hapa nimejisikia furaha.
Unajisikia? Ongeza sauti kidogo, unajisikia?
Furaha.
Asante. Mimi nataka nijue umepata faida gani kwenye mkesha huu ambapo unaweza ukawasimulia wengine wakasema umuhimu wa mkesha ni huu.
Nimepata, naweza kupata, nimepata pia.
Asante. Kwa mkesha unaofuata utaleta watu wangapi waweze kushiriki kwenye mkesha huu?
Naweza kuleta watu watatu, wawili.
Kweli?
Kweli, eh.
Kweli?
Kweli. Ndio.
Nakuuliza swali dogo tu. Kwenye Biblia kuna maneno yanasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Ipo kitabu gani?
Kwa hapo nimesahau kidogo.
Au kidogo. Mtumishi, nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu, ipo kitabu gani? Ni vijana nyinyi jamani.
Nimerudi tena.
Mtumishi wa Bwana,
Nimesahau kitabu
neno la Mungu likae kwa wingi.
ndani yetu.
Amina. Mungu awabariki sana. Kamanda, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Na mimi nafurahi sana kukutana na wewe na najiona mwenye bahati. Ulipata hizi taarifa za mkesha ukiwa wapi?
Nilikuwepo maeneo ya karibu hapa, sitoki mbali sana na maeneo haya. Kidogo nilivyosikia kuna mkesha, nikabidi na mimi nijumuike.
Umejifunza nini katika mkesha huu na umepokea nini kutoka kwa Bwana?
Nimejifunza mambo mengi, nimeona vijana, nimejifunza mambo mengi, nimeona vijana wanavyozidi kulitangaza neno la Bwana.
Kidogo.
Vijana wanamwimbia Bwana, wanatufundisha vizuri. Kiukweli tunaona kwamba kumbe kwa Mungu kuna mambo mazuri ambayo mtu yanaweza yakakutengeneza ukaingia katika kumtumikia Bwana.
Umeokoka kaka?
Nimeshaokoka.
Hongera sana.
Asante, asante
Maana wanasema ni neema hii.
kabisa kabisa kabisa.
Je, mkesha unaokuja utakuwepo?
Hapa nitakuwepo na sitegemei kwamba nitakosekana hata mkesha mmoja.
Nafurahi sana kusikia maneno mazuri ya namna hiyo. Na neno langu jingine kwamba katika Biblia kuna maandiko anasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Maneno haya yameandikwa katika kitabu gani?
Kidogo kile kitabu kimenitoka, lakini kidogo maneno nimeshayapata, ila kwenye maandiko tu kidogo nimeshinda na siwezi kukumbuka kidogo katika kile kitabu.
Unaweza ukaniambia faida ulizozipata katika mkesha huu?
Nimepata faida kubwa kwa sababu maneno mazuri ambayo nimeyapokea ambayo yanamtangaza Bwana, yani ni mafundisho makubwa. Ni mafundisho makubwa ambayo nimeyapata kutoka hapa.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina.
Leo ni Jumamosi na kesho ni Jumapili. Tutakuwa pamoja ibadani.
Kabisa nategemea mimi nitajumuika na nyinyi katika siku zote, kwa sababu kila anayetegemea kumkaribia Bwana ni jambo ambalo ni zuri, linampendeza Mungu. Kwanza nafurahia sana kwa kitu, sikutegemea kitu ambacho nitakikuta hapa.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Asante kwa muda wako.
Amina, amina.
Waambie neno moja wale vijana ambao hawaujui utamu wa Yesu.
Naomba tu waweze kukaribia. Kitu watakachokisikia hapa ni kitu kikubwa, naamini kitawajenga sana katika mioyo yao na katika maisha yao.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante.
Asante sana.
Naam, Tanzania takuwa na mawili matatu. Ananikimbia dada yangu, ananikimbia nami namfuata aliko. Nami namfuata aliko. Lazima azungumze mawili matatu. Ni mtu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mkesha umekuwa mzuri, mkesha umefaana. Unawaambia nini wale ambao hawahudhurii mikesha?
Napenda kuambia kwamba Bwana Yesu yuko karibu kurudi. Kwa hivyo ni afadhali wakeshe wakutwe wakiwa wanakesha.
Amina. Nipe faida tatu au mbili ambazo mtu anaweza akazipata akishiriki mikesha.
Kwanza unaimarishwa kiroho na pia unapata nguvu ya maombi, kwa sababu una uwezo wa kuomba ndani ya masaa mawili matatu ukikesha. Lakini ukikaa nyumbani unaweza usipate muda wa kuweza kuomba ndani ya masaa mawili au matatu, ila hiyo nguvu inapatikana kwenye mkesha.
Kumekuwa kuna kasumba, watu wanaamini mikesha ni ya vijana tu. Wewe hii unaizungumziaje kidogo?
Hapana, mikesha ya kila mmoja ambaye ameokoka, kwa sababu kila aliyeokoka mbele za Mungu yeye ni kijana na yeye ni mtoto. Kwa sababu ndio maana Biblia inasema sisi wote ni wana wa Mungu, hakuna mzee, mtoto wala kijana. Kwa hivyo ambao wanahisi ni ya vijana waje kwenye mikesha, kwa sababu Biblia inasema tukeshe na kuomba, kwa sababu hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu.
Mungu akubariki sana mtumishi, mimi niseme asante kwa muda wako.
Amina, asante.
Je, ulileta watu wangapi?
Nileta mmoja ila amenikimbia.
Kwa nini amekukimbia?
Sijajua kwa sababu ninajua anavuta, ni mlevi, lakini alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kuja hapa. Akaniambia nipe dakika 5 narudi, na hajarudi. Sijajua amekimbilia wapi.
Mungu akubariki sana kwa hiyo nia ya kuwaleta watu kwa Yesu.
Amina, asante.
Asante kwa muda wako.
Amina.
Kwa mara ya mwisho kumbusu mume wako ilikuwa lini? Sema ukweli mtumishi. Kwa mara ya mwisho kumbusu mzee ilikuwa lini?
Wiki iliyopita.
Mungu akubariki sana.